Chiku, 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 Chiku.
Lakini ukiniangalia yani sielewi.
Chiku, vipi shoga?
Ah, sema tu shoga yangu. Maisha magumu shoga yangu, nimejitahidi hivyo hivyo naikaika naikaika, lakini yani sielewi. Hapo nimekuja na unajua kuna michango kanisani, tunataka tumalizie na kanisa letu. Ndio nataka nipeleke pesa zangu visheti, vitumbua nini, nataka niwaishe pale.
Wadada wa kanisani. Kwanza we dada wa kanisani. Kwanza umejiangalia ulivyo.
Niko sawa tu.
Angalia mimi naenda kwa mganga kupiga nyungu. Kwanza niangalie. Mambo ya kwa mganga.
Mganga tena jamani.
Sio mganga.
Kwani mimi nikoje? Sema nimependeza yani hapa.
Mtaalamu. Dada umepauka.
Niko vizuri. Wewe usiniambie.
Umepauka shoga, achana na kanisa. Kanisa linakupoteza, hamna hela kanisani. Kanisani hamna hela.
Jamani. Mbona niko sawa?
Uko sawa hapo, ungevaa vijora hivyo bwana, kanisani hakuvai vijora.
Si ndefu mpaka chini.
Unaniona mimi? Ungekuwa unachomekea saizi mtoto.
Jamani. Au nikalikate hapa nikuchomekee.
Ukakate vipi kwa uchomekea kijora?
Si hivi.
Sasa sikiliza. Kuna nakupeleka kwa mtaalamu. Sura huo.
Walishe.
Si shemeji alikimbia, alafu huna choo, hauna. Sisi huna. Nazo zimepotea. Biashara kwisha. Mtaalamu shoga, mtaalamu.
Kwa hiyo nitakuwa kama wewe.
Ndio.
Nitavaa hivyo jamani.
Na mchuchumia.
Twende basi.
Nimeona. Kinyoni. Unatakiwa kuja Kigoma nyuma kwa viatu.
Jamani.
Karibu sana.
Ninawasikia. Kaa chini binti yangu, kaa chini binti yangu, wewe si wa kusuka vitunguu. Manike mizimu ya Kijita ukuta uwande. Yeka. Ya. Binti sio hivi ulivyo. Binti unakaa Dodoma umepauka kiasi hichi. Jihadhari na yule mama mwimba kwaya. Anakupenda lakini hakupendi.
Nilikwambia jamani, jamani.
Kaenda kwa Sangoma wa Kigoma. Pesa yako imechukuliwa. Una nyota kali ya biashara, lakini hueleweki.
Naomba
Unaenda mbele kama unarudi nyuma, yaani hueleweki. Karibu kwangu, karibu, karibu.
saidie baba.
Nimekuona tokea mbali. Unamwona mwenzako ameng'aa, unamwona mwenzako ameng'aa, anaeleweka, ni mbele ni mbele, nyuma ni nyuma.
Namuona. Baba. Ndio baba.
Umemwona?
Nimemuona.
Utulie, umefika sehemu sahihi.
Natulia baba. Nisaidie baba.
Mwaga hela kwanza.
Huku tunatoa hela, toa zote.
Mizimu ya Kijita inahitaji hela.
Zote.
Hizi nyekundu mzee toa.
Zote.
Sasa.
Licha kwamba umenong'onezana kwamba mna ujenzi, lakini umezitoa.
Zitakuja nyingi.
Patie dawa, patie dawa.
Lucy, unaenda kuoga njia panda. Lucy, unaenda kuweka kwenye maji unaoga usiku. Tena maji ya baridi, sio ya moto kila siku unaifanya nzuri. Nyingine utaweka chini ya mto.
Namwelekeza kidogo.
Umenisikia? Umenisikia? Umenisikia?
Nimekusikia mtaalamu.
Aya, sema chapu. Kimbia.
Kusanya hela, kusanya hela.
Usigeuke nyuma na tusiongee na mtu. Ukaoge njia panda. Sasa kiuka masharti. Karudi na bukubuku zako, dada uparare na mabutu.
Ngoja niende zangu kwa nabii nikachukue mafuta. Hey, nyie vipi?
Toka nitokako nasikia mganga mganga. Mmetoka kwa mganga?
Au na mganga tu nani mtaalamu wa lishe.
Kwa jinsi mnavyoonekana nyinyi kwa mganga nyinyi. Sasa hapo nyinyi mmechochora. Twendeni kwa nabii, tukachukue mafuta.
Tena.
Kwa mganga siko huko mnapotea.
Wewe umedanganya.
Kumbe ndio kupeleka huyu.
Wewe naomba nikuulize mafuta gani ya kupika ya kupaka?
Hapana, kuna mafuta special.
Mbona unaiona hii?
Twendeni mkayaone, nabii wa kule kiboko.
Mganga kaniambia
Nimeliona nilivyopendeza hivi.
Milele. Haya, kulikoni mbona mnabishana?
Hamna, tulikuwa tunasema hivi.
Mbona unajigusagusa?
Mazoezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Splash tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tupo madam.
Hivi wewe si mwimba kwaya wewe? Wewe si ndio ulikuwa mzee wa kanisa mstaafu wewe?
Ilikuwaga.
Haya shoga yangu na wewe.
Nilikuwa napeleka kwa nabii, kuna mafuta.
Kwa nabii wewe yupi?
Kitu mafuta.
Haya mafuta ya chakula.
Achana.
Ndio, haya ni mafuta ya chakula, mafuta special yake haya. Afu wewe unamshauri nini mwenzio?
Kwanza wewe dada wa kanisani.
Wa kanisani.
Yaani wewe na huyo hamna tofauti.
Kwa nini?
Yeye mlivyoparara.
Mimi sijaparama. Yesu yuko ndani yangu. Ananimiliki. Mimi ni hekalu la Bwana. Sijui unanielewa? Dada, ngoja nikwambie. Wewe huyu asikushawishi vibaya. Naye huyu ana pepo. Tutamwombea baadaye. Lo, na kweli yuko kanisani. Kijana, imani yako isiyumbe, isiyumbe. Hapana, haya ni mavazi ya duniani. Haya ni ya muda mfupi. Kwa Yesu kuna mavazi mazuri, kuna mume, kuna pesa hizo unazosema ulikopa, ulikopa. Kwa hiyo twendeni kwa Yesu. Yesu ndo anakusaidia na ndio kimbilio lako, kama Waibrania ilivyosema kwamba Kristo ni yeye yule leo na hata milele. Hasa twendeni kanisani, mimi nawashauri. Hapana, wewe shindwa pepo.
Wewe kila siku unaenda kanisani
Ndio kwenye ona kweli. Wewe una pepo jina la Yesu. Twendeni.
Huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza.
Oh, ndio maana leo
tunamtukuza.
Ndio maana sasa
tunamtukuza.
Karibu Yesu mahali hapa. Karibu Yesu mahali hapa, karibu.
Karibu
Yesu, karibu. Oh, karibu.
Karibu Yesu mahali
hapa.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakukaribisha mahali hapa tunapokwenda kusikiliza neno lako la uzima, ukatufundishe kwa sauti yako ya upole, Roho wako mwema akazungumze nasi, tukaelewe yale yote Mungu ambayo umepanga kwa siku ya leo. Ni kwa utukufu wa jina lako tukiamini, amen. Washarika, naomba tukae. Wiki hii tunaongozwa na somo linalosema kijana kuwa hodari katika imani. Tunavyofahamu kwamba leo ni sikukuu ya vijana, na vijana karibia sharika zote za KKKT tunasherehekea sikukuu ya vijana. Tukaamua kwamba somo liwe linasema kijana kuwa hodari katika imani. Imani ina vitu vingi sana. Imani inafanya vijana na watu ambao walika tofauti tofauti wanaingia kwenye sehemu ambazo sio hazipaswi sisi kama Wakristo. Lakini leo neno linatuasa tuwe hodari katika imani, tutetee imani yetu, tumtetee huyu Yesu aliyekufa msalabani. Ni kweli tunayumbishwa, ni kweli vijana tunapitia changamoto ngumu, lakini Mungu anatusii kwamba tumwamini yeye. Kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Kama unahitaji mume utapata, kama unahitaji kazi utapata, kila kitu unapata na maradufu. Kinachotakiwa imani yako tu iwe kwa Mungu. Twende mbele za Mungu tukaombe toba kwa yale yote tuliyoyafanya tukakiuka imani yake yeye Mungu wetu aliye wa kweli. Baba, ni katika jina Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako tunakuja mbele zako, tumekosea.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa utume wako.
Tazama kuna kijana ameenda sehemu ambazo sio.
Asante kwa ushirika kwa jina la Yesu, shinda pepo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Mungu, naomba damu yako iliyomwagika msalabani ikamponye na kumuondoa. Muondolee kila kilicho kibaya katika
kwa damu ya Yesu,
Naondoa kila viapo, kila maagano yaliyowekwa juu yako, tunaviteketeza kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Damu ya Yesu muokoe mtumishi wako.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa nafsini mwako ni kweli unaona ulikosea ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu wetu ni wa huruma sana, na umesikia neno la Mungu nafsini mwako imekuchoma, unataka kutengeneza na Mungu, njoo hapa mbele tuombe kwa pamoja.
Karibu, karibu.
Karibuni, karibu. Usiwaangalie watu, usihofie.
Karibu.
Kumbuka Mungu anakuangalia wewe.
Kwa Yesu unahudumiwa, hakuna kuogopa, hakuna kuogopa.
Mungu wetu ni wa huruma sana, anatupenda. Wazee wa kanisa tuwaombee. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, tazama watoto wako, ni kweli wamesikia neno lako na wanataka kutengeneza na wewe.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawaleta watoto wako mfalme wa amani.
Angalia nafsi zao, angalia mioyo yao Mungu, ukawajibu, ukawape kila hitaji la mioyo yao.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na nguvu na ila za mwovu shetani, hazina mamlaka.
Mwovu yule alaye tunamkemea kwa damu yako Baba, ukawaimarishe, ukawaimarishe imani zao, wakakuangalie wewe.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maneno ya Yesu tunawasafisha na hisopo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu yako Yesu Kristo ile iliyomwagika msalabani.
Takasa kila kilicho kibaya Mungu, wakaimarike, wakaimarike. Amen. Na iwe hivyo kama neno linavyosema.
Amen.
Sasa kwa dakika chache nikaribishe mwenye ushuhuda aje atuambie ushuhuda wake.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Chiku. Mimi hapa ni msharika wa KKKT, ila na changamoto. Kutokana na changamoto zangu niliona kama ninachokipata kinitoshi. Nikakutana na msharika mwenzangu akanishauri tuende kwa mtaalamu. Kwa hiyo nikapewa dawa, nikatoa na hela zote nikiamini kwamba nitafanikiwa, lakini sina nilichokipata. Pia na hapo hapo nikapata tena mtu wa kunipeleka kwa nabii nipate mafuta, lakini bado hakikuwezekana. Lakini namshukuru Mungu, nimerudi tena mahali hapa, naombeni kuungana na nyinyi. Nimerudi tena kwenye kwaya, nitamtumikia Bwana. Haleluya.
Furaha mwenye dhambi moja akitubu, furaha mwenye dhambi moja akitubu, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Igizo hili lengo kuu ni kuwaasa hasa hasa vijana kusimama katika imani yao. Ni kweli tunakutana na vitu vingi sisi kama vijana, kuna mambo tunatamani kufanya lakini tumekuwa tunashindwa mpaka tunaamua kwenda sehemu zingine, lakini Mungu wetu anatuambia tumwamini yeye. Kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio lengo kuu la igizo hili, na sisi ni baadhi tunawakilisha vijana wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya igizo, naamini tumelisikia. Vijana, tusimame katika imani zetu, tusiogope kusema imani yetu, tusisitesite wala tusipate jambo lolote ambalo litatukwamisha katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nina tangazo moja, wakati mchungaji Furaha anasogea huku mbele, nimepewa tangazo na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake, anaomba mara baada ya ibada kukutana na wanawake wote hapo nje kwenye tenti. Bwana asifiwe. Karibu mchungaji Furaha.